Salasya hii leo amejiwasilisha mbele ya Tume ya Maadili na Kupigana na Ufisadi. Salasya akikabiliwa na mashtaka ambapo anadaiwa kukiuka kipengee 6 cha katiba na ukosefu wa maadili. Msemaji wa tume hiyo Eric Ngumbi ameahidi kuwa tume hiyo inaendelea kuweka mikakati zaidi kuhakikisha kuwa kila mshtakiwa anakabiliwa kisheria. Mevin Getembe na taarifa kamili.
We will not accept any institution to intimidate other hardworking young people like Peter Salasya.
Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya ndiye mgeni wa Tume ya Maadili na Kupigana na Ufisadi EACC, na kwa mara nyingine tena Salasya hii leo alijiwasilisha mbele ya wapelelezi wa tume hiyo kiongozwa na afisa mkuu mtendaji Twalib Mbarak kujibu mashtaka yanayomkabili. Salasya akidaiwa kukiuka kipengee cha 6 cha katiba pamoja na ukosefu wa maadili.
The commission summoned this honorable member in relation to allegations that were received here that the MP engaged in conduct that is inimical to Chapter 6 of the Constitution that prescribes the standards of conduct and behavior that is expected of state officials.
Salasya anakabiliana na mashtaka ambapo anadaiwa kumdhulumu mwakilishi wodi wa kaunti ya Kakamega kwa kumzaba kofi wakati wa hafla ya mazishi wiki mbili zilizopita tarehe 12 mwezi huu, miongoni mwa madai mengine.
He is currently before investigators to give his side of the story, and based on the outcome of the probe, then the commission will determine if there was indeed a violation of the law. The conduct of state officials is governed by the law, and therefore it is incumbent upon all the state officials to conduct themselves, whether in public life or in their private life.
Wakili wa mbunge huyo wa Kidinda kuzungumza kwa misingi kuwa kesi hiyo bado ipo kotini.
Mheshimiwa kweli aliagizwa afike mahali hapa ili kuandika taarifa kuhusu yale ambayo anajua kwa mambo ambayo yalitokea tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka huu kule Mumias. Na tumewaelezea maafisa wa uchunguzi ya kwamba kuna kesi ambayo bado inasikizwa kule Mumias ambayo mheshimiwa aliamuriwa asiweze kuongea mambo ambayo yako kotini kwa media, na tumewaeleza hivyo. Na pia tumewaeleza ya kwamba mheshimiwa anahitaji malalamishi ambaye yameletwa dhidi yake ili aweze kujibu hayo malalamishi.
Salasya hata hivyo ameshikilia msimamo wake kuwa madai yanayoshtakiwa nayo siyo ya kweli.
Kama mwanasiasa nasema ya kwamba hii mambo ya vitengo ya EACC lazima zitumike on equal basis. Usione ya kwamba ule mwingine anaitwa na ule mwingine. I'm the only member of parliament ama kiongozi wa kwanza ati kuletwa mbele ya EACC na maneno ati ya assault, allegation ya assault. Na maneno ya assault na conduct na mambo ya ethics, hiyo ni maneno ya appointing authority. Na appointing authority ya maneno ya kuangalia mienendo ya mbunge ni mwananchi ndio ako na nguvu ya hiyo maneno.
Mevin Getembe, Look Up TV.
Mauaji ya